E bwana, usiku huu na giza hili, Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amezungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka kituo cha polisi baada ya kuachiwa kwa dhamana hapo kituoni. E bwana, kumbuka walikamatwa leo mapema na hivyo kufikishwa katika kituo cha polisi Arusha kwa madai kwamba kimsingi walikuwa wanafanya mikusanyiko kinyume na sheria za nchi, lakini vile vile walikuwa wanazuia jeshi la polisi kutekeleza wajibu wao. E bwana, tumsikilize Tundu Lissu akielezea heka heka alizokutana nazo yeye na wenzake hadi wakakamatwa na polisi, halafu mwisho wa siku mazingira yote ambayo yalitokea yeye kuachiwa huru kabisa usiku huu. E bwana, nivuta nikuvute.
Ndugu waandishi wa habari, habari za jioni hii. Tumekutana katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida kidogo. Kwa kawaida mnavyoifahamu na mnavyoifahamu mikutano na waandishi wa habari huwa ni ya asubuhi au mchana, lakini tunakutana jioni hii, usiku huu, ili kuzungumza yaliyojiri leo. Naomba nianze kwa kusema kwamba mimi na wenzangu wa mwanzo, wenzangu watano ambao nimewatambulisha, tulikamatwa mapema leo hotelini Karatu, kwenye hoteli ya Ngorongoro Coffee Lodge ambako tulikuwa tumefikia tangu tulipowasili Karatu juzi. Baada ya matukio ya jana ya kuzuiliwa kwenda Ngorongoro, tulirudi hotelini kwetu, na mapema leo wakati tukipata chai ya asubuhi, tukawa tumevamiwa na kundi kubwa la maaskari wakiongozwa na mtu aliyejitambulisha kama mkuu wa polisi wa wilaya ya Karatu, namkumbuka kwa jina moja Jumbe, na maafisa wengine wa polisi. Walituvamia tukiwa tunapata chai, na ndio maana wengine tumevaa kaptula, tulikuwa hatuko kwenye mkao wa kikazi bado. Kwa hiyo walituvamia wakatukamata, tukaingizwa kwenye magari, na mimi niliwekwa kwenye gari la peke yangu, na tukasafirishwa kutoka Karatu. Mimi nilipelekwa Monduli. Mwanzoni tukiwa njiani waliniambia kwamba wanatupeleka Arusha. Tulipofika njia panda ya Monduli, wakakata kushoto kuelekea Monduli. Nikawauliza, nyie maafande, nyie si mliniambia tunaenda Arusha, hii ya Monduli ya lini? Wakaniambia, mheshimiwa, maagizo yamebadilika tukiwa njiani. Kwa hiyo tukaenda Monduli. Kwa nimekaa katika kituo cha polisi cha Monduli mchana wote tangu wakati huo mpaka jioni ya saa 12 waliponichukua na kunileta Arusha mjini kwa ajili ya kunipatia dhamana. Na nilipofika katika makao makuu ya polisi mkoa, ndio nikawakuta na wenzangu wameshaletwa huku. Apparently wao waliletwa huku Arusha moja kwa moja. Ni mimi tu ndio nilipelekwa Monduli. Kosa ambalo tumeambiwa tunatuhumiwa nalo ni makosa mawili ya kukusanyika bila kibali. Kilichoandikwa kwenye zile hati za maelezo ya watuhumiwa ni kukusanyika bila kibali, kinyume na kifungu cha 74 cha sheria yetu ya jinai, Penal Code. Zamani zile nilikuwa nafikiria kwamba mambo ya kufanya mikutano kwa kibali cha polisi yalimalizika miaka zaidi ya 30 iliyopita, lakini naelekea polisi wetu bado wanaamini kwamba usipopata kibali cha polisi basi huwezi ukafanya mkutano.
Kwa ni makosa ambayo tumeambiwa tutashtakiwa nayo kama itakwenda huko. Hatukuandika maelezo kwa kadri ya taarifa ambazo wenzangu wamenipa, wote walikataa kuandika maelezo bila uwepo wa mawakili, na mimi mwenyewe nilikataa vile vile. Niliwaambia kwamba mganga hajigangi. Mimi ni mwanasheria lakini nahitaji daktari wa kisheria ili nisije nikakosea. Kwa hatukuandika maelezo yoyote, polisi walichukua tu personal particulars, maelezo binafsi, maelezo ya mashtaka hatukutoa. Tumepata dhamana jioni hii. Kesho tumeambiwa kwamba tunakwenda kuandikisha maelezo tukiwa na mawakili wetu. Sasa nafikiri cha msingi ni maana ya mashtaka haya. Nikijizungumzia mimi binafsi, kushtakiwa kwa kosa la kufanya kukusanyika bila kibali itakuwa ni mara yangu ya tatu, na kwa bahati nzuri, sijui niseme ni bahati nzuri au mbaya, makosa mengine mawili ya awali yalikuwa hapa hapa mji huu wa Arusha miaka 10 iliyopita. Kuna siku tulivamiwa na polisi usiku hapo uwanja wa NMC hapo, ulikuwa bado hawajaugeuza soko, naambiwa ni soko siku hizi. Tukapigwa mabomu sana usiku, na kesho yake tukashtakiwa na kwa kusanyika bila kibali. Na mara ya pili ilikuwa baada ya matukio ya Soweto. Tulifanya mkutano wa hadhara Soweto, tukapigwa mabomu sana, tukapigwa washawasha sana, na baada ya siku moja au mbili nikashtakiwa kwa kukusanyika bila kibali. Kwa hiyo Arusha inanipa kosa la tatu la kukusanyika bila kibali katika mji huu. Haya ni makosa ya kisiasa, ni makosa yanayotengenezwa na watu ambao hawana hoja tena ya kisiasa. Hawawezi wakajibu hoja ambazo tumezizungumza, hawawezi wakajibu hoja ambazo tumezungumza kuhusiana na wananchi wa Ngorongoro kuondolewa. Ili kuficha aibu yao, wanajaribu kutumia sheria za jinai ili kuficha aibu ya wao kushindwa kujibu hoja zinazohusiana na serikali na mamlaka zake kujaribu kuwahamisha wananchi wa Ngorongoro kutoka ardhi zao za asili. Kwa vyovyote vile, mimi na wenzangu na chama changu hatuwezi tukanyamaza, hatutanyamaza. Tumemaliza round ziara ya karibu wiki tatu, tulikuwa tunaimalizia jana. Sasa kwa vile tumeshindwa kufanya mikutano yetu Ngorongoro na Karatu, tunaenda kujipanga kwa ajili ya operesheni ya kanda ya kaskazini, na tutakapokuja kwenye kanda ya kaskazini tutakwenda kufanya mikutano tunayohitaji kufanya Ngorongoro na mahali pengine. Narudia kusema Ngorongoro sio na haijawahi kuwa gereza, na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza.